Yes, bwana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Sinia la Burudani. Mimi naitwa Dizorhova, of course. Unatazama Dizorhova TV na leo bwana niko maeneo ya Bamburi, au sio? Huku bwana mitaa imekuwa ni ya amani sana, na right now bwana ninamtokea jamaa fulani, ni msanii pia ambaye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Na ametumia location akanambia yuko Bamburi, huku ni maeneo ya Mwembeni. Amenambia yuko katika kinyozi fulani hivi, amenambia ni kinyozi kimoja famous sana. So nikifika mitaa hii nikiulizia tu jina la kinyozi inakuwa ni kibabe, tunampata. Kuna wanangu hawa bwana ni mabodaboda, yes, wamechill kwa ajili ya kufanya kazi zao za kila siku. Oya kaka mkubwa, uko fresh kabisa?
Ko fresh, ko fresh
Harakati hapa zinaendelea vipi, au sio?
kama kawa.
Unyama K-Tozy kinyozi jamaa, mimi sijui kama nimefika hapa ama ndio nimepotea kaka.
Unyama. Ushafika mitaa yenyewe ndio hii, anga zenyewe ziko huku.
Anga zipi sasa? K-Tozy kinyozi. Kwa hivyo street ni hizi za hapa tu. Noma sana K-Tozy kinyozi mwanangu, ni mshikaji ambaye amekuwa akinyoa sana wasanii wengi sana, some of the artists, celebrity wanamtokea K-Tozy kinyozi. Jamaa anapatikana Bamburi, maeneo ya Mwembeni, inakuwa ni kibabe sana. So mwanangu we, endelea kusubscribe na Dizorhova TV, naenda kukutana na star, bonge la star, mshikaji pia ambaye amerelease ngoma yake hivi juzi. Ngoma bana ina siku 3, inaitwa Jini Burudani. Oya, hili ni Jini Burudani mwanangu, naenda kukutana nalo live, Jini Burudani. Njoo mshikaji wangu hapa. Yes bwana, kama nilivyokuambia bwana, naenda kukutana na Jini Burudani na live bwana, tuko kinyozi. Ni kama mshikaji yuko ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba oya kichwa chake kinang'ara, alafu unyama unazingatiwa na vitu kama hivyo. Oya, Jini Burudani in the building, au sio? Ni unyama kabisa yo.
Kwaje?
Barida Planet sana.
Kwema.
Uko fiti?
Ah, bwana, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Au sio?
Bwana.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Location haijanipoteza kabisa.
Mmenivamia. Location na uko vizuri, lakini siwajua hapa nyumbani na najua hakuna mali upajui.
Au sio? Au sio?
Chocho zote unazijua. Otherwise vipi?
Mimi niko fiti kaka.
Umenivamia?
Nimekuvamia. Oh, mwanangu K-Tozy ama sio yeye huyu?
Ndo mimi kabisa kabisa,
Au sio? Noma sana mwanangu, nasikia vitu vyako ndio maana nikasema ngoja leo nikutokee kama surprise.
au sio? Asante sana bro, kabisa.
Au sio? Noma sana. Oh, yes jamaa, tuko katika kinyozi cha mwanangu K-Tozy. Amekuwa akidili na mastaa wengi sana ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya kuonekana kinyamwezi. Mwanangu bwana, unapokuwa unajaribu kukata nywele lazima uzingatie unyama, au sio? Sio kila kinyozi anaenda pale kwa ajili ya kumpa kichwa chako. Mastaa wengi wanafika hapa kwa K-Tozy kinyozi, na inakuwa mwanangu we pedicure nini manicure, unaona kila kitu washikaji zangu, inakuwa ni kibabe zaidi. Na right now bwana tuko ndani ya K-Tozy. Oh, mwanangu nyama hapa ndani umezingatiwa, kuna kila kitu. Nimeingia IC nayo nipiga hapa rafiki yangu, sitamani kutoka, najisikia nitulie tu. Niko na Jini Burudani, ninja mwenyewe Planet Kenya. Oh, mzee wa Jini Burudani barida.
Bwana, poa sana. Mimi najua kuna wengine wanatamani nipotee, ila kuna wengine wanatamani nikwame, ila dua za mama yangu zinanisimamia na mashabiki zangu wanafanya na pepea. Mimi ndo yule jini, jini, jini mleta burudani, jini, jini ninawapa burudani. Ah, wewe Godi nakushukuru Godi, ah, wewe Godi nakushukuru Godi.
Mwanangu hii noma sana mwanangu. Oya Godi, mimi nakushukuru sana, au sio? Oya mwanangu, hiyo ni ngoma mpya ya Planet Kenya ambayo right now bwana iko katika digital platform zote, inajulikana kama Jini Burudani. Ilikuwa ni ngoma moja noma sana, na sasa hii huyu mwanangu jamaa kila akitoa ngoma mpya, mimi hiyo ndio inakuwa ni pendwa yangu, yani ya nyuma na achana nayo, yani anakuja na vibe juu ya vibe. Mwanangu Planet, tukianza na Jini Burudani, mimi nataka nijue kwanza, kwa sababu kabla ya Jini Burudani kutoka, posta zilikuwa zinatembea sana kama wiki moja hivi, na zilikuwa ni posta za kutisha. Kwa nini zile posta ziwe za kutisha namna ile kaka? Posta moja mapembe hivi, oh, una madamu. Kwa nini ilikuwa posta ni ya kutisha namna ile kaka?
Okay, issue za poster ni kwa sababu theme ya nyimbo plus issue ya poster, mimi huwa niko na ma-advisor wangu, ushaelewa. So napotaka kuachilia kazi namtumania ngoma, nikishamtumania ile kazi Namwambia tafuta theme ambayo wewe mwenyewe unaona inakufaa. Lakini katika ile ile posta ina maana kubwa, ina maana nyingi tena kubwa sana. Kama ushaichunguza kwa ile posta na kama ushasikiza nyimbo. Iko na maana nyingi kubwa. Kwa sababu gani ndugu yangu? Mziki uko na vita vingi sana. Mziki uko na ushetani. Katika mziki unajua kuna huo ushetani. Ushaelewa? Sasa niliachilia ile posta kwa sababu iko na maana kubwa sana. Yeah.
Mimi nakubali sana, lakini kabla tuje hapo tuiongelee Jini Burudani, mimi nataka kwanza tuipige pause Jini Burudani, alafu tutakuja kuiongelea hapo katikati hapa. Mwanangu Planet, umekuwa katika music industry kwa muda mrefu sana, na huyu jamaa ni one of the best artist ambaye pia ashakuwa na award moja ambayo imekuwa ni ako na award mbili.
Moja ni mbili.
Anajaribu kuni correct hapa nisikosee kabisa, au sio? So unajua ni vitu ni vya kinyama kabisa. So jamaa amejaribu kuwa na tuzo zaidi ya mbili ambazo zimekuwa ni tuzo kubwa sana, Golden Pwani Golden Awards, si ndio? Na gani nyingine?
E360 Awards hiyo ilikuwa ya East Africa.
E360 Awards ambayo hiyo ilikuwa ni East Africa nzima, artist wa East Africa
Coastal Artist of the Year.
wakati huo. Sasa how do you feel kwamba ulikuwa unashinda na wale jamaa na wewe ukachukua lile tuzo pale?
Nguvu za Allah tu ndugu yangu na kupambana tu yani. Mimi mwenyewe sikuamini yani, dunda Nairobi kule natajwa mshindi mimi mwenyewe du, nasimama nasikia choo. Ushaisikia, ushaipata hiyo moment? Ilikuwa amazing sana nakumbuka. Yani ilikuwa noma sana ndugu yangu.
Sure. Kwa muda mrefu so nimetangulia kukuambia kwamba umekuwa kwenye game na umekuwa ukifanya kazi kubwa sana, kwa sababu kuchukua hizo tuzo si jambo dogo, ni jambo la kujituma na kuhakikisha kwamba kazi zako zinakuwa ni bora, ndio maana zinafika katika kiwango cha juu. Na hapo nyuma umekuwa kimya sana, umekuwa kimya sana kipindi cha muda mrefu kiasi cha kwamba mpaka media houses zile radio stations zimekuwa zikiongelea where's Ninja, Ninja yuko wapi, Ninja yuko wapi? Haonekani Planet mtandaoni, akawa pia haonekani katika maisha tu ya kawaida. Wanaye wa karibu ukiwapigia wanakwambia bwana, hatuelewi pia nini mbaya na Planet, kwa sababu pia kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba huyu jamaa hayupo, na ukiona kwamba watu hawakuongelei sana ujue wewe ushapotea. Lakini kama itakuwa umenyamaza baada ya wiki alafu watu wanauliza huyu jamaa yuko wapi, kumaanisha na jambo kubwa sana ambalo watu wanalihitaji kwamba awapee. Niambie right now ndani ya Dizzo Rhova TV, kwa nini after Big Boys umenyamaza muda mrefu sana na ukaja kuondoka na Jini Burudani leo?
Okay, mwanzo nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa tumepatana tena. Ni jambo la heri kwa sababu kuna kipindi ilikuwa imefikia kidogo, huu mwaka nilikuwa ni stop kidogo mziki. Huu mwaka ilikuwa Planet asiachilie kazi yoyote. Japo nilisumbuliwa sana na hizo masimu, nilikuwa na feel vibaya, lakini sometimes pia mashabiki zetu watuelewe, sisi pia ni wasanii, ni binadamu, kuna muda tunapitia changamoto, tunapitia shida pia, ushaelewa bro. Yani chenye nimegundua katika huu mziki, watu wako na fear, watu wako na fear na watu wanakusupport kama hawajaona mwanga wako. Wewe Dizo, ona sasa hivi ukianza, kunao wanakuambia mwanangu endelea, lakini sasa wakishaanza kuona mazao ni noma, vita vinaanza. Na wajua vita vipo mara nyingi katika mziki. Kuna vile utapigwa vita live live na mwingine atatumia plan B. Sijui kama nikisema plan B unanielewa.
Uganga nini?
Sijui ni uganga, sijui ni uchawi. Bro, kuna kipindi nilipitia mashida sana. As in nilikuwa nikilala naota mandoto ya ajabu ajabu ambayo bro si ya kawaida. Alafu nikawa napata nuksi tu katika mziki, yani kila mtu nakosana naye. Kama wewe unaweza niambia mwanangu tupange interview, ikifika hiyo siku sijisikii kufanya hata hiyo interview mwanangu. Ushapata? Bro, nilikuwa naota mandoto paka bro. Mimi nilikuwa napiga tungi sana. Wajua sasa hivi Planet ni hagusi hata kinywaji hivi. Mimi sasa yani ni mtu ambaye ni mimi na kuswali peke yake mwanangu yani. Mimi na God peke yake na jini langu hapa kando. Umeliona? Umeliona ama bado?
Jini Burudani. Mimi sijaliona, uko nalo, liko wapi?
Liko hapa bro, mimi natembea kila mahali.
Mbona silioni hapa? Cameraman, hebu lizoom hilo jini, liko hapa?
Uone basi, lakini liko hapa bro. Yani kila mahali napoenda Liko linanilinda bro. Walai. So nilikuja nikapitia changamoto sana kaka. Ushaelewa. Naota ndoto za ajabu ajabu bro. Afu yani siku kuna time napanga kabisa niende studio. Yani naamka na mzuka, nimepata idea, nimeamka na mzuka. Wajua nikishafika studio naweza sirekodi. Sirekodi. Nikishafika kwa vibe limeshuka, namwambia producer, oe mwanangu nitakuja next time. Alafu wajua kuna kipindi pia unapitia changamoto paka unasema wajua changamoto ni za kawaida katika maisha. Lakini kuna baadhi ya changamoto zikivuka mipaka unasema uongo. Kila michongo yako inaruka. Kuna hilo. La pili, mimi kuna watu ambao nilikuwa nimewaamini sana. Kuna watu ambao nilikuwa nimeamini katika mziki wangu. Yaani kitu ambacho pia kiliniboesha katika mziki ni unapigwa vita paka na wanao. Yaani wanao ndo wanakunyima madili kabisa. Kumetokea show anapigwa mwanao, huyo achana naye huyo. Achana naye huyo.
Mwanao kabisa
Mwanao tena wa ubavuni mwenye umetoka kuongea naye hata labda amekuomba 200. Anakuharibia dili ya 50,000. Sasa nikaja nikakaa nikasema mbona vita vingi vyote hivi? Na mimi mbona huwa naishi na watu fresh tu mwanangu. Nikawa nimeboeka sana mwanangu. Haikutosha bro. Wajua desturi yangu mimi napoenda studio kurekodi, after kurekodi huwa nachukua data zangu. So data zangu mimi huwa natembea na vitu vyangu mwenyewe, zikiwa kwa simu, alafu zingine zikiwa kwa lapi. Majuzi tu nilivamiwa. Nadhani nilipost kwa mitandao. Nilivamiwa, japo ilikuwa mbinde sana, ilikuwa jamaa wawili. Tukafight nao kidogo, lakini walikuwa na masilaha. Yaani sasa hivi Planet mngempoteza.
huku Bamburi
Mitaa nilikuwa nimefanya delivery mahali tu katika upambanaji wangu nini. Kwa sababu mwanaume lazima pia ujiongeze. So nilikuwa nimefanya delivery mahali. So nikaibiwa simu mbili ambayo ilikuwa iPhone na Infinix. Nikaibiwa simu zangu zote mbili na lapi. Bro, hiyo ndo kitu ambayo ilinimaliza kabisa, kwa sababu bro, wajua nimepoteza nyimbo ngapi ambazo nilikuwa niko nazo zenye zipo tayari bro. Yaani madata zangu plus zenye zilikuwa ziko tayari, zingine bado, kwa sababu mimi hata kama nyimbo sijamaliza nabeba data. Nilipoteza nyimbo 36 bro. Na unajua zilitumia pesa hizo ndugu yangu.
zote.
Ilinikata sana.
Mwingine anaweza sema labda ni demo tu hizo.
Si mambo na demo, huaga nabeba data. Mimi sibebi demo MP3, nabeba data, natembea nazo mwenyewe. Kwa sababu gani? Naweza jisikia leo hii nyimbo najisikia ifanywe mixing na maybe producer fulani, namtumia file niko nazo mwenyewe. Ushaelewa? Bro, nimepoteza file 36. Ujue kuna makolabo hapo pia bro. Hiyo kitu ilinikata sana, nikasema this is too much.
Na ulipojaribu labda kufuatilia hao watu uligundua kwamba ni watu aina gani ama ni watu ambao ulikuwa unawafahamu?
Si watu ambao nawafahamu, lakini ni kama ni watu walitumwa, ni kama ni setup. All in all hayo yalipita. So changamoto zilivyozidi nikasema no, haiwezi kuwa hivi hata kama, lakini kila siku mimi tu. Wajua nilifika paka Sumbawanga bro.
Bongo
Nilifika. Nadhani kila kitu nile ustadhi.
kwa ajili ya kujikinga nini?
Tena nikapigwa visomo ndo nikakabidhiwa mtu wangu. Sasa wajua katika ona sisi binadamu, hakuna binadamu ambaye anakosa jini, hata wewe uko na jini. Nikwambie jini lako.
Mimi sina jini bana.
Uko na jini bro, hakuna binadamu ambaye anakosa jini. Lakini ukitaka kumjua jini lako lazima utembee. Wajua jini lako ndo linakuguide wewe, linakulinda, ndo kama protection. Lakini lazima utembee kaka, ndo ujue jini lako.
Wale wanao ambao wamekufelisha katika michongo umewapiga X kuwakataa kabisa, wewe ndio imekaaje? Ama labda ni wanao tu wakijileta sasa hivi unakuta acha tu niwapokee kwa sababu wao washikaji zangu.
Wajua ukishajua binadamu ni mbaya, haina haja ifike mahali paka mgombani, unamuavoid tu. So hata hivi karibuni mmekuta Planet ni mtu ambaye hata mimi sitokage. Yaani sasa hivi mimi si mtu ambaye yuko available. Kunipata mimi lazima kama hivi kibiashara, mwanangu, wewe ni ndugu yangu najua, lakini mimi ndio maana hata sasa hata kutoka kwenye naogopa kwa sababu watu ni wabaya bro. Wajua unashikana na watu, kundi la watu hivi, lakini wale wale wenzako ndio kumbe wanakufanyia tunguli bro.
Kwenye game kuna vitu kama hivyo vya kufanyiana nini?
Kama hivyo vipo tena vingi sana bro.
Sasa labda kwa yule msanii mdogo ambaye labda anapata experience hiyo kutoka kwa kaka mkubwa ambaye ni wewe right now, utamshauri nini katika hii game ambayo labda anaianza sasa, hii ndo goma limeanza?
Lazima ajipange. Achana, iko sawa tu. Lazima ajipange. Wajua katika wana hii game unapoanza kama hujakuwa serious, watu wanakusupport sana. Lakini kuna kipindi ukifika kama unafanya mabalaa kama mimi, wajua mimi sina desturi ya kuachilia nyimbo hivi hivi, hata wewe mwenyewe unajua. Lakini naposema naachilia kazi huwa ni heavy machine. Ndio kitu ambacho watu wanafia. Ndio kitu ambacho watu wanafia. Kama hata na kama ndugu yangu ushachunguza, kama umenifuatilia vizuri, nilivyosema mimi naachilia kazi, nilivyotoa posta sikusema naachilia kazi lini. Hakuna msanii ambaye alikuwa amepanga kuachilia kazi. Lakini nilivyotoa tarehe,
Zikaja nyingi sana.
kwa sababu gani? Hiyo ni fear, watu wako na fear. Alafu isitoshe mimi bro, yani chenye yani watu wanafaa kutambua, mimi hata sina time hata na mitandao, huwa ni ngumu sana kufuatilia ati mtu fulani anafanyaje. Kwa sababu mimi kando na wajua mimi kando na mziki nafanya kazi zingine tofauti. Ushaelewa, mimi nafanya kazi zingine tofauti, yani sijategemea tu huo mziki. Mziki tupo tu kwa sababu pia ni riski huko, lakini mimi tunafanya mimi ni professional mixologist bro. Ushaelewa? Sasa hata sina muda na kelele kelele zingine, so huwa naenda na mipango yangu. So watu wengine wakija sijui wakiona kama competition, wajua hapa nimeona kuna hiyo kasumba, yani watu wanakutagati, yani mimi napambana kivyangu. Mimi wajua sijawahi kuwa katika management yoyote. Lakini vile vitu ambavyo hata ukiangalia clip ambazo video ambazo mimi na shoot, kuna wasanii wako katika lebo hawajawahi shoot vitu kama hivyo. Wallahi bila mimi nakwambia. Na hata msanii mmoja hata ukimwambia ajisimamie video 10,000 hawezi bro. Na mimi bro sijawahi kuwa na kingpin yoyote katoka nianze. Kama ushanifuatilia yani sina makundi makundi ati wenye wananisupport sijui eti nini kingpin fulani. Bro ni nguvu zangu.
One man army.
One man army, ndio maana nikajiita ninja. Wafikiri kwa nini nilijiita ninja bro? We ni mpenzi wa movie. Ninja wanapitia nini? Wale maninja wale unapoona katika movie wanapitia nini? Wanapitia shida nyingi sana, wadungwa mavisu nini, lakini bado tena wanatoboa. Ndio maana nikajiita ninja bro. Kuna vita mimi najua kabisa vinapigwa huwa chini, lakini chini chini ya maji, lakini vinapigwa sana. Lakini mimi mazee, mimi niko na godi tu yani. Kwa sababu najua one day one time, one day one time watajua basi ninja kweli alikuwa na kiu. Wallahi, kwa sababu gani? Yani ile siku dunia itasema sasa ninja ni muda wako hivi. Kwa sababu mimi bro sijawahi bugi katika project zangu. Hata kila mmoja anajua kila project zangu ni heavy machine. Afadhali bro nikae kwa mwaka niachilie project mbili, lakini hata miaka 10 ijayo mtu akisikia hivi anajua yes. Ndio maana sina haraka bro.
Kuna mwanangu ameniambia, nimemsikizisha Jini Burudani, akanambia mbona inafanana kama korosho ile, watu wanaroza korosho hivi,
Huyo ndo ninja sasa. Wajua yani ingekuwa ni noma, ningekuwa ni mziki unafanana na mtu mwingine. Huyo sasa ndio mimi. Unaona paka ametaja nyimbo yangu ya last. Umo.
roza korosho.
Lakini ile wajua Jini Burudani ni kazi, mimi nimeachilia kama bonus track. Kama watu wanakutata ilikuwa ni project ambayo mimi nimeaminia sijui nini. Jini Burudani nimeachilia kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zile changamoto zote zenye nimepitia mpaka sasa nimeamua kustand tena. Ndio Jini Burudani ilikuwa nimemwimbia Mwenyezi Mungu tu, yani kumshukuru Mwenyezi Mungu tu. Sasa kama wao watashindana na Mwenyezi Mungu, haya basi washindane naye. Kwa sababu mimi Jini Burudani si project ambayo ilikuwa nimekuja sasa ati huu mwaka. So na mwaka mzima sijaachilia kazi. So Jini Burudani nimeachilia ili kumshukuru Mwenyezi Mungu tu. Yeah.
Kabisa yani.
Umekuwa ukiposti sana katika status mwanangu. Jana umeposti ukasema wewe anauza majini guys ya kazi na ya hela bila kafara. Oya mimi jini nalitaka nikiondoka nalo hapa. Kama jini silipi kafara mimi niko fresh. Ah, majini yako wapi mwanangu? Umekuwa ukiandika sana status nauza majini guys ya kazi na ya hela bila kafara. Majini yao yako wapi kaka?
Wewe ataka yupi wewe?
Mimi mwenye ambaye ana kafara.
Naweza mpigia simu mwalimu wangu hapo sasa hivi akuwa. Lakini bro, hakuna bure. Wajua kila kitu kina gharama yake. Hakuna kafara, lakini kuna masharti. Sasa utayaweza ndugu?
Masharti. Mimi acha niteseke tu. Jini buru mimi kaa nalo.
Bro, nimekwambia kitu kimoja. Majini si wabaya. Hata wewe uko na jini.
Ile tu sijui.
Nikwambie uko na jini gani? La utangazaji.
Hilo ndio jini langu mimi.
Kwa sababu gani? Hebu nichukulie mtu hapo nje aje anihoji kama venye wewe unanihoji wewe. Hapo nje msimamishe mtu yote aje anihoji kama wewe.
Kama tumpe Ketozi hii mic.
Atashindwa kwa sababu gani? Hana hilo jini. Wewe uko na jini la utangazaji. Sasa kutaka hilo jini lako likuprotect, lazima ujijue.
Yes bwana, tuko hapa kwa ajili ya Jini Burudani na imekuwa ni kweli ni burudani washikaji zangu, kwa sababu tulivyoanza bwana Planet ametupia kidogo kionjo, na nimekuambia kama itakuwa bado haujaitazama au kuisikiliza Jini Burudani katika mitandao yote ya kijamii, make sure unafika pale kwa ajili ya kupeana support na kusikiliza mziki mzuri unaokupa burudani kama vipi. Mwanangu, ngoma ya Jini Burudani ameproduce Tokali on the beat, akaproduce mwanangu mwingine hapa Nelaiz,
Nelaiz ni producer mzuri na ni producer mchanga lakini anakuja vizuri kutoka Diani.
na ikawa composed by Loco.
Loko ni ndugu yangu. Wajua watu wengi hawajui, lakini mimi bro, mziki nilianza kitambo. Mziki sasa hivi bro, naweza kukwambia niko na nyundo zaidi ya 10. Wajua mimi nimeanza na kundi, tulikuwa tunaimba watatu. Wakati wa Wasojali Bandi, ulisikia Wasojali Bandi? Wasojali Bandi tulikuwa kuna time tuna compete nao, tulikuwa sito tunajiita ya kwetu bandi kutoka Malindi. Watu wanajua wenye kipindi hicho walikuwa bado wako kwa game. So wanao watoto wote hao ni watoto sana, ni watu wengi naona, wajua watu wengi hawajui, lakini wanakuta labda mimi msanii mchanga, lakini nimekuwa nashukuru nimekuwa katika game sana. So sijui vitu vingi, lakini vingi navijua kabisa.
Kwenye audio bwana ya Jini Burudani hawakutaka kabisa kubahatisha, wakamshirikisha karibu watu watatu kwenye, akaproduce huyu na huyu, alafu bado huyu akacompose.
Wana mimi bro, katika karibia project zangu zote huwa hakuna project yenye ishafanywa na mtu mmoja hivi, huwa ni ngumu sana. Huwaga napenda kuchanganya ladha. Alafu huyo ona Loko ni my brother, ndugu yangu kabisa, lakini hayuko Kenya, yuko Dubai. So yeye alienda Dubai, tulikuwa tunaimba pamoja, nimekwambia tulikuwa tunaimba pamoja. So baadaye maisha nini, yeye akapata kazi kule, akasema kaka, mimi naenda zangu kule, lakini kuimba inakuwa ngumu. Sasa wewe ndugu yangu wa damu, inabidi usiache. Kwa sababu hicho kipindi pia mimi nilikuwa nishaingia katika sijua familia nini, ilikuwa pia mimi kidogo mziki siko focused, akawa anisumbua, bro usiache mziki. Sasa yani wana hii management ya Ninja Music ni kubwa, iko na waandishi, iko na nini, iko na video director, BM yule, ushaelewa.
Nyama sana BM.
Sasa wale sasa ile ni familia. Yaani sasa hivi nilichoose heri nibaki na familia tu wenye wananijua nje ndani kuliko sasa niwe na masela wengine ambao hata hawaeleweki.
Snitch sasa unamkataa.
Nilishawakataa, sina mkataa.
Noma sana mwanangu, ni Jini Burudani. Oh, mwanangu Ketozi. Naona bwana unafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba mwanangu Planet hapa unakuwa ni unyama kabisa. Huyu jamani mara ngapi kufika hapa?
Ah, huyu jamaa sasa ni zaidi ya miaka 4 bana. Yaani nishamnyoa zaidi ya miaka 4 sasa hivi.
Yeah, ana kinyozi mwingine kabisa.
Yeye ana kinyozi mwingine, na hata kama mwingine atamnyoa, yeye ataharibu tu, bado atarudi nyumbani.
Noma sana. So watakunambia huyu mshikaji yeye akija hapa mfanyiki familia kama hiyo miaka yote, yani yeye wamfanyia kama bei ni ile ile ni ile ile.
Ah, huyu basi hata bei zake hata hazieleweki. Huyu naje tu bro, acha nifanye hivi na hivi. Alafu yeye analipa tu anaenda. Yaani hatusumbuani yani. Na ndio maana tuko pamoja hata sasa. Angekuwa ni mtu msumbufu, ah, mimi pia ningekuwa nishamkataa.
Noma sana. Labda ushafanya kazi na wasanii wengi ambao wanakuja hapa K-Tozy kinyozi, labda kama nani na nani vile?
Mimi nishafanya na mastaa wengi sana, hata nikiwataja nafikiri hiyo betri itakata hiyo ya kamera, maanake ni wengi kweli yani.
Noma sana, huyo ni K-Tozy. Hii hapa ni headquarter kabisa yake mshikaji ambaye amekuwa anangarisha sana wana hapa, inakuwa ni kibabe sana. Cameraman, mimi nataka uje uizoom hii style ya mwanangu Planet Kenya. Hii style bwana nitakuonyesha hapa kwenye video fulani ambayo jamaa naipenda sana wewe. Sasa nakuonyesha hapa nikiwa naye ndani ya barber shop, lakini pia nitakuwa nakuonyesha kwenye screen yangu kuna ngoma ya Hero mwanangu alipiga hii. Kwa hivyo ile ngoma ulikuja kwa K-Tozy nini?
Yeah, yani mpaka na shoot ile kazi nilikuwa nimetoka hapa. Yani nilitoka hapa kunyolewa nikaenda kushoot ile nyimbo direct yani.
Sasa kwa nini hiyo style hapo juu kaka?
Hiyo ndo mimi sasa huyo.
Hiyo haina mtu amaanisha.
Ah, nani sasa? Mwingine buibui.
No sana kaka, mimi nakubali sana vitu ambavyo vinaendelea hapa, inakuwa ni kibabe sana. So far Jini Burudani iko pale na inafanya vizuri sana. Mipango ya Jini Burudani ni gani sasa baada ya kwamba iko katika digital platform zote? Kwa sababu pia jana nimeona umepost kwamba iko katika Audiomack, kumaanisha inapatikana katika digital platform zote. Strategies au plans ni gani baada ya Jini Burudani kuwa kwenye mitandao ya kijamii?
Okay, Jini Burudani kama nilivyokuambia. Jini Burudani ni nyimbo ambayo nimeachia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali ama changamoto zote zenye nimepitia. Ushapata? Yani yote nasema alhamdulillah. So yani Jini Burudani nimemwachia Mwenyezi Mungu afanye kazi yake. Kama ushachunguza sijapata, yani sisukumi sana, lakini kazi feedback yenyewe ni kubwa sana bro. Yeah, lakini tour yake itaanza soon inshallah. Ona kama sasa tushaanza.
Sema inatua sasa.
Tour inaanza soon. Hata ndani ya hii wiki naweza piga ma interview kadhaa. Swala la video yani anytime, mimi ni mtu ambaye sitabiriki.
Anytime.
Anytime kwa sababu gani? Naweza amua hata kesho niingie location kwa sababu gani? Director niko naye.
Kila kitu kiko sawa.
Yani ni mimi mwenyewe.
Wewe tu uamue kumaanisha.
Kwa hivyo yani lakini cha zaidi watu watege tu kazi kwa sababu Jini Burudani nilikuwa nimeleta kama nilivyokuambia. Lakini sasa hivi niko na kazi kama mbili ambazo zinakuja na ni zote ni collab.
Collabo.
Bado niko na collab brother. Si nilikwambia, nakwambia nimepoteza nyimbo 36. So far nimefaulu kuregesha kama ngapi? Kama 10 ama 8 hivi peke yake.
Lakini zozote nyingine zimepotea.
Zimepotea bro. Yani ndo bado nazifuatilia kwa sababu wajua studio hizi studio si za kuamini na si kwa ati nalaumu, bali wajua studio bwana, wasanii tuna rekodi wengi. Alafu wajua producer anaweza amka maybe computer imecrash. Ndio maana huwa ni muhimu msanii kubeba nini yake, kubeba files zake katika maybe simu, sijui ama wapi. Ushapata? Ya ndio hivyo. Sasa bado sija recover hivyo brother, lakini alhamdulillah yani hapa acha tusukume tu. Lakini nimepoteza vitu kibao sana yani.
Noma sana. Naona kidogo umeingia live pale TikTok na vitu kama hivyo, alafu ukasema kuna mtu ana tap tap. Vipi familia inajaribu kusupport music, Ninja Music?
Ah, familia obvious bro. Alafu si familia ni mimi mwenyewe, sio wajua mimi ndo kichwa cha familia.
Hapo ndo unawapeleka na rada wapendwa wasipende nini?
Si mambo angalia hata kuanzia hata wife wangu. Hata ukiangalia katika behind the scenes za video zangu hayupo.
Hakikisha kwamba wewe mshikaji hapa anakuwa na unyama.
Yani as in wanapenda chenye nafanya. Wanapenda chenye nafanya sana yani. Yani.
Noma sana. Planet jamaa amekuwa ni mshikaji ambaye anafanya kazi kubwa sana. So far mwanangu, sija kuona sana kwa yale matamasha ambayo huwaga yanaandaliwa na serikali mwanangu. Huwaga ni vipi au management nini ama haitaki, hamuhitaji matamasha kama yale, labda mpunga ni kidogo au labda connection hamna.
Okay, kwa hilo singependa kuongelea. Nadhani next time tukiwa maybe na meneja yangu Lingwe atazungumzia kuhusiana na hilo. Lakini mimi huwa naamini kupitia risk. Yani maybe usiponiona, maybe si risk. Na maybe wanaona katika hicho kipindi sihitajiki. Ile ndo nimekwambia, ile siku nitahitajika nitakuwa bro. Hata usiwe na pressure, na mimi huwaga sina pressure kwa sababu mimi mwisho wa siku mimi mwenyewe napata riski zangu pia mimi.
Jini Burudani in the building mwanangu, Planet tukiondoka, mashabiki zako wanawaambia nini?
Yani wasapoti tu, kikubwa kusapoti, na mimi nitaendelea kuwapatia mziki mzuri. So kwa sasa wasapoti Jini Burudani, maanake ni project nzuri. Yeah.
Noma sana Jini Burudani katika mitandao yote ya kijamii.